Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tupo katika ule msemo unaosema kuwa hakuna aliyekwenda karudi. Katika tafiti ambazo nimezifanya nimepata kugundua kuwa hawa wanaosema haya wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo wanaosema kuwa hakuna aliyekwenda akarudi, kwa maana ya hakuna aliyekufa akawa hai, yani kabla ya kuzikwa hakuna aliyekufa akawa hai. Lakini wengine wanasema kuwa hakuna aliyekwenda akarudi, maana yake hakuna aliyezikwa akarudi tena katika maisha ya kawaida akawa anaishi kama tunavyoishi sisi, ambazo sisi ambao bado hatujakufa tunaishi, kwa sababu tulikwisha gusia kutolea mifano watu ambao walikufa kabla ya kuzikwa wakahuishwa. Basi leo tuangalie ama tugusie mifano ya wale ambao walikwisha zikwa wakarudi kuwa hai. Ili kulithibitisha hilo, tuangalie kile kipande kilichokuwa katika Suratu Ali ya Imran baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Isa anasema wa uhyil mauta biidhnillahi, na ninahuisha wafu kwa idhni ya Mungu, na ninahuisha wafu kwa idhni ya Mungu. Maneno haya Ibn Abbas ama Abdullah Ibn Abbas anasema waqad ahya arba'ata anfusi, Nabiyullah Isa alihuisha watu wanne. Wa kwanza ni Azir, wa pili ni Ibnatul Ashir, wa tatu ni Samu ibn Nuh Ibn al-Ajuz. Sasa huyu Azir pasema kuwa wakana sadiqa lahu, alikuwa ni rafiki wa Nabiyullah Isa. Siku moja dada wa Azir akampelekea ujumbe Nabiyullah Isa, ewe Isa, ndugu yako anakufa. Ampa ujumbe huu kwa ajili ya kumtaka msaada, kama ana chochote cha kusaidia basi asaidie. Lakini kulikuwa na long distance kati ya alipokuwa Azir na alipokuwa Isa, kiasi cha kwamba inagharimu siku 3 njiani mpaka kufika. Nabiyullah Isa na masahaba zake akatoka alipokuwa kumwendea Azir. Baada ya siku 3 ndio akafika alipokuwa Azir, lakini Azir alikuwa amekwisha kufa, tena yu siku ya 3 katika kabri. Ndio Isa akamwambia dada wa Azir, intaliqi bina ila kabrihi, tupeleke katika kabri lake. Naye hakuwa na hiana, akawapeleka mpaka katika kabri la Azir. Ndio fadaa Allah Taala, Nabiyullah Isa akamwomba Mungu, faqama Azir, Azir akasimama, wadkuhu yakturu wabakia wawulida lahu. Baada ya kutoka akabaki akawa anaishi kama watu wengine, kiasi cha kwamba mpaka naye akaja akapata mtoto na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tupata kuona Azir alikwisha zikwa, Isa akamuomba Mungu, Mungu akamrudisha Azir, akawa anaishi katika maisha yake ya kawaida. Sasa kwa sababu tuliwataja watu wanne, hawa watu wawili ambao Isa aliwahuisha hawakuwa wamezikwa. Kwa hiyo tutamwendea mtu wa pili katika wale ambao walizikwa, na huyo ni mtoto wa Nabiyullahi Nuh aitwaye Sam ibn Nuh. Ndio pasema kuwa wa amma Sam ibn Nuhi alayhi salam Kuhusiana na huyu Samu ibn Nuh, fa inna Isa alayhi salam jaa ila qabrihi fadaa bismillahi al-azam. Nabiullahi Isa alifunga safari mpaka katika kabri la Samu ibn Nuh. Baada ya kufika ndio akamwomba Mungu kwa jina tukufu mno katika majina yake. Baada ya kuomba kikatokea nini? Ndio fakharaja min qabrihi wa qad shaba nisfu ra'sihi khawfan min qiyami saa. Huyu Samu ibn Nuh akatoka katika kabri lake hali ya kuwa nusu ya kichwa chake kina mvi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuogopea kisimamo cha kiyama. Ndio ile Mungu anasema katika Qur'an, yauma yaj'alu alwildana shiba walam yakunu yashibuna fi dhalika zaman, lakini watu wa Nuhu alayhi salam hakuwa wakipatwa na mvi. Sasa kwa nini huyu Samu ibn Nuh afufuke hali ya kuwa ana mvi? Kwa sababu ya kuogopea ile siku ya Kiyama. Baada ya kuhuishwa ama kufufuliwa akasemaje? Ndio faqala qad qamatil qiyama, kwani kiyama kimekwisha simama? Amuuliza Isa. Ndio Isa naye akajibu qala la walakin da'utuka bismillahi al-azam, kiyama bado hakijasimama, lakini mimi nimekuita kwa jina tukufu mno la Mungu. Baada ya kumwambia maneno hayo, ndio thumma qala lahu mut, Nabiyullahi Isa akamwambia Samu ibn Nuh, kufa. Qala Samu ibn Nuh akasema kumwambia Isa, bisharti an yu'idhani llahu min sakarati lmauti, kwa sharti moja tu, Mungu anikinge mimi kutokana na vilevi vya umauti, ama kutokana na yale maumivu ya kutokwa na roho. Basi Isa akamwomba Mungu amuondoshee Samu ibn Nuh yale maumivu ya kutokwa na roho, asije akapatwa maumivu kama alivyopatwa mara ya kwanza wakati anatolewa roho. Mungu akakubali hilo dua. Baada ya kukubali hilo dua, Samu ibn Nuh akafa. Kwa hiyo alienda akarudi, kiasi cha kwamba alizikwa naye huyu Nabiyullahi Isa akaomba dua, huyu Samu ibn Nuh akatoka katika kabri lake, wakafanya maongezi, kisha huyu Samu ibn Nuh akafa. Kwa hiyo hakuna aliyekwenda akarudi, haina ushahidi wowote tena, yapingana na maandiko. Hapo ndipo twafikia mwisho. Usiache kusubscribe ili kuweza kupata posti zetu. Wa ila huna waqafa bina jawad al-maqal an rihabi tadhkiriya, sawfa naltaqi fi halaqatin mutatabia insha Allah.